Lakini leo najua ulikuwa wa kuniumiza. Not you, not you.
Sasa wewe sometime yani usiwe unagonga. Eh? Naingia hapa ni kama nyumbani kwako.
Yanageuka kama upepo, leo juu, kesho chini, lakini bado tunasema not you.
Vipi shwari?
Asubuhi njema.
Chai ndugu yangu. Chai gani? Mpaka dakika hii. Mimi ndio tayari ushajiandaa muda mrefu nimefika hapa nimeingia hapa.
Ilianza kwa tabasamu, simu ikaita, kumbe ghafla tu.
Ndugu yangu, yani leo nimechelewa kuamka kinoma. Nikajiandaa.
Njoo ofisini, kuna jambo la muhimu. Sikujua leo ndio mwisho.
Alafu kaka, mara nyingi sana naona unanipatia story kuhusu shemeji anakusumbua sana.
Namba.
Lakini kwenye kumbukumbu zangu sijaona kama ushanitambulisha shemeji yangu, unajua?
Mimi nafikiri wakati ukifika nitakutambulisha, lakini kwa sasa hivi kuna vitu haviko sawa. Yaani shemeji yako sio siri, yaani ananichanganya vibaya mno. Yaani haeleweki.
Ushawahi kufuatilia ukajua shida ni nini mpaka anakuwa hivyo labda?
Sasa unafikiri kama shida nilikuwa nimeshajua shida ni nini? Kama nimeshakwambia bwana Danilo kuna moja na mbili na nne. Lakini mpaka inafika sehemu naongea naye kama hivi. Lakini jinsi gani kibadilika, yani hakuna mfano. Unajua mara ya mwisho amekuja kwangu amelewa. Ah, sasa wewe mtu mbona hivi, yani achana na mimi yani, ah, isije nichanganya. Sielewi.
Ila ndugu yangu hapa nikushauri kitu, unajua hivi vyumba vinahitaji akili sana kuviongoza. Kwa sababu ukisema utumie nguvu kushindana navyo, na mimi hutoweza. Jitahidi sana utumie akili sana katika kuviongoza, maana ukifuatilia hata kwenye maandiko pia tumeagizwa hivyo sana.
Unajua Daniel umekuwa ni sehemu ya faraja yangu mshikaji wangu. Yaani sio tu mfanyakazi wangu, sio tu kwenye kazi, lakini umekuwa ni mtu ambaye kunishauri na unapiga hatua nyingi sana kwenye kunifanya mimi. Mimi nashukuru sana.
Hebu chunguza ujue shida ni nini mpaka anakuwa hivyo, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu huwa kinatokea bila sababu. Lazima kuwa kuna sababu ambayo iko chini mpaka anafanya hivyo. Kwa hiyo fuatilia, then utajua shida ni nini, alafu utajua jibu ni nini ambacho unakifanya. Yeah. Sijali mswangu, tuko pamoja sana.
Hivi zile documents za Biaisha company ushapeleka?
Oh, zile nahisi ngoja nikamwombe mpa masijara pale, maanake nilimpatia kuna watu ambao bila saini, inabidi nichukue then alafu tutazisubmit.
Nyofe kwenye kazi ni muhimu sana. Maana jamaa kanipigia simu sasa hivi hizi hazijafika.
Yeah. Sijali bosi wangu, hilo swala nitalishughulikia.
Asi.
Sawa sawa. Basi haina shida. Nadhani baadaye nitakupatia mrejesho.
Ah, no. Mbona huniulizi kuhusu muda ni saa ngapi? Unasema tutapeleka saa ngapi? Niulize mimi. Ukipeleka saa 6.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana. Yes. Wahi lakini
Sawa.
gari iko nje. Kama unaweza kaenda.
Basi sawa, hakuna shida bosi wangu. Haya, poa.
Okay, jina langu sawa sawa. Piga kazi kweli mwenyewe.
Baby, una njaa?
Mimi sisi njaa yoyote. Si unajua ninapokuwa na wewe ni jinsi ninavyoshibaga. Ha? Ninapokuwa na wewe najihisi kama nimeshiba fulani hivi.
Baby, mimi na njaa.
Njaa wapi wewe, acha utani.
Kweli tena na njaa.
Una njaa gani wewe, acha utani. Twende basi chumbani.
Shoga yangu, karibu.
Nimetoka sana.
Karibu, asante. Karibu. Baby, nakuja, ngoja nikakuandalie chakula.
Ah, sawa.
Jessica, samahani, nakuja rafiki yangu. Hapo.
Nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kumtembelea rafiki yangu.
Nimeshakwambia. Unapokuwa unataka kuja kwangu, toa taarifa. Sio kwamba unakuja kuja kwangu ovyo kama nyumbani kwako. Haya sasa, mambo ambayo yanakuleta hapa kila siku nimeshakwambia sio unakuja. Sasa hivi umemkuta Neema hapa nyumbani. Hajashtukia mchezo wako. Hivi unafikiria nini akishtukia mchezo wako akielewa kama ni kitu gani ambacho kinakuleta hapa?
Nimekuja tu mvua iko busy. Lazima nipite nikuone.
Mimi nakuomba kitu kimoja. Kama unataka amani yako ondoka.
Sijamfuata yule, nimekufuata wewe.
Sasa nisikilize. Kuanzia siku ya leo sitaki uwe unakuja kwangu bila kuuliza taarifa. Wala sitaki mazoea tena kuja kuja. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Ondoka nyumbani.
Baby, kwani Jessica ni ngapi?
Hasa muuliza Jessica kweli. Jessica hapa amepigiwa simu chap chap na ameondoka mbio mbio, kwa hiyo
Sasa mbona mnaondoka sasa hajaniaga?
Sasa ulifikiria ningekuagaje sasa? Yaani simu ilikuwa ni ya papo papo. Yaani kwanza alivyotoka hapa shwari.
Sasa nimemhesabia chakula. Okay.
Chakula kingi tutakula sisi wenyewe. Kama kibaki na usiku tutakula.
Okay, haina shida. Tena basi tukae.
Nishikie maji basi. Ndugu yangu, yaani nimekutana na mwanamke mmoja amechanganya kishenzi.
Ndiyo kaka. Anaitwa nani huyo mwanamke mbona mimi simfahamu mzee?
Mwanangu, kuna mwanamke mmoja anaitwa Jessica. Ni binti mdogo hivi, rafiki yangu na pia rafiki yake na mke wangu.
Nani Neema?
Rafiki yake na Neema ndio.
Okay, sawa.
Lakini sasa yani yule mwanamke amekuwa msumbufu, yani mpaka anakosa amani. Hivi unajua mahusiano yangu sasa hivi sina amani kabisa.
Kwa nini?
Ah, yule mwanamke anakuja nyumbani kwangu anavyotaka.
Yaani kwa mantikio kaka, ulimjengea mazoea yule mwanamke ya kuja kwako. Yaani hapo mpaka hapo inapoonekana ulimjengea yale mazingira ambayo alikuwa na uwezo wa kuja kwako muda wowote anaotaka.
Mwanangu, kama unaponijua mimi sinaga shida na mtu yoyote. Kuja nyumbani kwangu si kawaida. Lakini sasa nimemtengenezea mazingira kuwa anakuja nyumbani kwangu, sasa hivi naona kama amezidi mpaka sasa.
Na hilo ndio kosa.
Yaani nikiwa nazungumza naye anaonyesha kama yani ile, si unajua mtu anayeonyesha reaction ya kwamba kama ananitaka fulani hivi, yani kama anahitaji kuwa na mimi.
Sasa kaka, utafanyaje na ile hali umesema kabisa ni rafiki yake Ya shemeji Neema, na Neema akijua unafikiria itakuwaje?
Yaani hapa naangalia jambo la kufanya. Sielewi. Lakini sasa juzi kuna jambo ambalo lilitokea. Na mimi ilikuwa pona pona yangu kidogo. Kwa sababu nilikuwa nimetulia zangu na Neema, mara nikasikia mlango unagonga. Sasa wakati nimeenda kufungua ndo nakuta ni Jessica mwanangu.
Kaka, hapo si wewe unachotaka kutengeneza. Unachotaka kutengeneza ni kitu kibaya zaidi.
Mwanangu hatukuishia pale nje. Ilibidi niingie naye ndani.
Sasa ndani kaka, ndani kufanya naye nini?
Sio kufanya naye nini mwanangu, kwa sababu nikiangalia pale nilimwacha pale na Neema pale ndani. Lakini sasa kama nilimwacha pale ndani ilikuwa ni ngumu sana.
Kaka kaka, kila siku nakwambia swala hilo hilo moja unakosea ile. Yaani unamruhusuje mwanamke mwingine kuingia ndani yaani una mwanamke?
Lakini mwanangu, pale wewe kama ungelikuwa wewe ungefanya. Lakini kitu kingine, kama ningemwacha pale nje, nahisi Neema angejihisi vibaya.
Ni heri alipokuwa nje ungeweza hata kumdanganya. Hivi fikiria ajue sisi siku kwamba unamchiti na rafiki yake. Unafikiri itakuwaje?
Ni mbaya na yenyewe. Lakini sasa najaribu kulinda, lakini siku ile nilimpa onyo. Nilimwambia kabisa asirudi nyumbani kwangu. Kama anakuja nyumbani kwangu atoe taarifa. Kwa sababu masuala ya kuwa anakuja ovyo ovyo hivi hapa atakuja kuniletea shida. Mimi naona kabisa mahusiano yangu yapo hatarini kabisa.
Nachokushauri kitu cha mwisho bro, kuwa makini, kuwa makini. Ipo siku kitakulamba. Yaani wewe jitetee, jitetee, ila ipo siku kitakulamba bro. Mtu anayekupenda hawezi kujificha miaka yote. Ipo siku kitakulamba.
Sawa. Nitajaribu kulifanyia kazi.
Kuwa makini. Kuwa makini sana. Yaani kuwa makini kuliko kuwa makini.
Wanangu, mnajua kabisa kwamba siku zimekaribia na karibu mtakuwa familia moja. Kwa hiyo niwasihi sana wanangu wapenzi, jihadharini, mjilinde, kwa sababu kuna mambo mengi, vishawishi, mtasikia mengi, mtaona mengi, lakini lengo lenu ni moja tu, ninyi kuishi pamoja. Sijui mmenielewa wanangu?
Mama, sisi tumekuelewa. Tumekuelewa. Ila sasa hivi mwenzangu kabadilika sana mama. Yaani Jessica nilikuwa simuelewi kabisa.
Umesema?
Mama, Jessica nimekuwa simuelewi, kabadilika.
Jessica, anayeyasema mwenzio ni kweli? Mbona hunijibu? Umekuwa mwanamwiba? Mwanangu, mbona umelinyamaza hili jambo mpaka limekuwa kubwa?
Hapana mama, unajua before nijaribu kumweleza kwamba Jessica, mimi na yeye tunaenda kuwa mke na mume. Na kila mtu anajua hili swala. Isitoshe kadi na kila kitu nimeshaanza. Yaani hapa ni jambo moja tu limebakia. Hata sasa hivi mwenzangu hata nikimwambia kwamba tufuatilie labda nguo kwa ajili ya sare zetu siku ya harusi vitu tufuatilie. Yaani hana mpango. Yaani kwa kifupi ni kwamba Jessica amekuwa ni mzito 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 kwenye miti. Ili mama tu nikwambie, mimi sasa ndio nimekuwa ni mtu ambaye nafuatilia sana hili swala kuliko hata wewe.
Sawa, isiwe shida, naomba niachie mimi.
Sawa mama, mimi kwanza nafurahi kuja hapa kuonana na wewe, lakini pia mama, chonde, tafadhali mamangu, nakuomba, nampenda sana binti yako mwenyewe, nafahamu. Kaa naye chini vizuri uweze kumwambia, mwelekeze aliyokuwa mazuri, asifanye hivyo.
Mwanangu, hilo limeisha, wewe niachie mimi. Huyu nitaongea naye.
Asante mama.
Jessica mwanangu, juzi mlipokuja na mwenzio kuna maneno aliyaongea pale, na nilipokuuliza hukutaka kujibu chochote, ukawa tu umenyamaza, hutaki kuongea chochote. Nimekupa muda hii siku moja uweze kujiangalia na kufikiri. Sasa leo naomba unieleze ukweli, ni kweli umebadilika ama tatizo liko wapi?
Mama, hamna shida yoyote mbona?
Ana kichaa yule, hata akuzushie wewe kwamba umebadilika, ana matatizo gani?
Mama, si mtu anaweza kuongea tu lakini.
Anaongea tu hivi hivi kama wewe. Hebu nieleze ukweli, tatizo liko wapi?
Upande wangu mimi sina shida.
Usinitanie. Hebu nieleze ukweli. Wewe hizo nguo zisipokutosha hiyo siku ya harusi utavaaje? Viatu visipokutosha?
Mama,
Nakusikiliza.
Kiukweli mimi mwanaume simpendi.
Nini? Ufanyeje? Hebu rudia.
Simpendi.
Kwa nini ulikubali anatoa posa, akatoa barua, akatoa mahali, tumepanga mipango ya ndoa, leo unaniambia humpendi? Huyo unampenda wewe ana rangi gani?
Lakini mama, nilikubali kwa sababu yako, wewe si ndio ulitaka. Mimi nilikwambia simtaki.
Kwa nini usikatae toka hiyo siku ya kwanza?
Nilikubali kwa sababu yako.
Na hapa utakubali. Mimi baba yako sikumpenda vile vile, lakini nilikubali kwa heshima ya kulinda hadhi ya wazazi wangu, nikaolewa naye, nikakuzaa wewe na kaka yako, mpaka leo hapa naitwa Mama Jessica. Kwa ajili ya nini? Nililinda heshima ya wazazi wangu. Kwa hiyo hata wewe nakupanga mahali, tumeweka vikao, haukuwepo wewe.
Lakini mama, Kumbuka nilikubali kwa sababu yako.
Lakini mama nini? Kwa sababu yangu mimi ndo nilikuwa naolewa wewe.
Wewe si ndio ulitaka.
Alafu kumbuka wewe mtoto yule ni tajiri wewe, jinga wewe. Eh? Wewe uko kwenye kibanda cha mbavu za mbwa. Leo unataka wewe utaolewa.
Kwa mama, yaani upo tayari kuuza utu wa mwanao?
Wewe Jessica, usinitanie. Utake usitake utaolewa, na ninataka nisikie unamuomba mwenzio msamaha. Umenielewa wewe?
Mama, utanisamehe.
Muone kwanza.
Mama, siendi kumuomba msamaha.
Utakwenda kumuomba msamaha. Muone kwanza.
Nimekwambia mara ngapi? Nimekwambia mara nyingi kwamba sitaki ujinga wako. Nahisi umefika hatua sasa unielewe. Hutaki kuelewa ni kitu gani ambacho nakuwa nazungumza kila siku. Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mimi sikutaki, nina mpenzi wangu mpaka sasa hivi.
Hivi sifai kupenda? Kwani hutaki kunielewa? Lakini
Sio kwamba sitaki kuelewa. Sasa unataka mimi nifanye nini? Mimi nishakwambia na mpenzi wangu jamani. Yaani na mpenzi wangu kabisa, nampenda kwa upendo wa dhati. Kwa hiyo sitaki uniambie ujinga wako.
Sasa kwani kila ninapojaribu kuelezea hisia zangu unielewi? Kwa sababu gani? Mimi sio mwanamke au mimi sikufai wewe? Kwa hiyo unapenda kuninyanyasa, unapenda kunitesa. Kila siku nakwambia nakupenda, nakupenda, unielewi. Kwa nini? Eti kwa sababu gani? Kumbuka hata mimi pia nakupenda. Kwani hutaki kujali hisia zangu? Nimekwambia mara ngapi kama nakupenda? Unataka nifanye nini ili uniamini au ili uelewe kama mimi nakupenda? Nafanya yote sababu nakupenda. Nimejaribu kuwa mbali na wewe, nimeshindwa. Nahisi kuna kitu ambacho kimenipungukia. Nakupenda. Siwezi bila wewe.
Kuniua